Wamiliki wa baa na sehemu za kujivinjari wafanya maandamano kule Mombasa, wakiongozwa na kiongozi wao Faith Mwende, Junior Wambua na Agnet Kidole, wameisuta serikali kwa kile wanachosema ni hujuma dhidi ya biashara yao.
Watu waliweza kuambiwa hawana kibali ya kufanya biashara na wakaamurisha baa zote ziweze kufungwa siku ya Alhamisi. No bars were operating on Thursday and these people came yale masaa ambayo yanatakikana katika sheria kuweza kufanya kazi. Walikuja muda wa saa 11 jioni na kaweza kuharass watu wetu vibaya sana, na we were not happy about it because sisi we are the biggest investors in this county. We are the ones who pay pesa nyingi ya ushuru katika kaunti ya Mombasa and we were not happy at all.
Baadhi ya wamiliki hao wamelalamikia idara ya polisi kwa kuwahangaisha Alhamisi iliyopita na kusababisha kufungwa kwa biashara yao, jambo lililowaletea hasara.
Kwa ni jambo ambayo inaibisha sana wakati mfanyabiashara anaendelea kufanya biashara yake badala ya kutumia zile sheria ambazo zinahitajika. Mtu anakuja anashikwa na anawekwa kwenye Land Rover na anapelekwa na anaambiwa leo biashara tumefunga.
Faith Mwende alidokeza kuwa wengi wa wamiliki wa baa hizo wana leseni ya mwaka 2024 na kesi yao bado ipo mahakamani.
We are the biggest investors in this county. We are the ones who pay pesa nyingi ya ushuru katika kaunti ya Mombasa and we were not happy at all. The way they came, would love kama wangekuwa na watu wa county because they are the ones who issues us with the liquor license, and most of our members had the invoice of 2024 and we were given up to that 1st March to pay the liquor license.